Ni wakati wako sasa kuzungumza na mashabiki kwa niaba ya wachezaji wenzio juu ya namna mlivyojiandaa kwenda kuivaa Simba Sports Club kesho.
Asante sana. Kwanza kabisa sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutuamsha salama na kufikisha mahali hapa salama. Sisi kama wachezaji naamini tulipokuwa tunafanya mazoezi tumejitahidi sana katika mazoezi, tumefanya kazi. Kwa hiyo imebaki sisi kuchukua yale ambayo wametupa walimu katika mazoezini kuhamishia katika mechi, na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kutimiza malengo yetu ya kuweza kupata pointi tatu katika mchezo wa kesho.
Asante nahodha msaidizi, na sasa niwakaribisheni wanahabari kwa ajili ya maswali.
Sisi kama wachezaji kila mechi kwetu tunahitaji kupambana tuweze kupata pointi tatu, sio mechi ya Simba na Yanga tu. Mechi yote iliyokuwepo katika ligi tunahitaji kupambana tuweze kupata pointi tatu. Kwa hiyo ila mechi inapokuja mechi kama Simba na Yanga, kutokana na ni timu kubwa na ambayo ni timu ambayo watu wengi wanaangalia na wanaweza kuonekana pale. Kwa hiyo hicho kinatujenga sisi kama wachezaji kuongeza juhudi zaidi kuweza kupata ushindi katika mchezo.
Asante swali.
Na waahidi washabiki wetu waendelee kutusapoti kwanza, kutokana na support yao ni muhimu kwetu. Vile vile kesho tunawaahidi matokeo mazuri kutokana na ukiangalia mchezo wetu wa nyuma dhidi ya Simba tumeweza kuwapa ushindi. Kwa hiyo mechi ya kesho tunahitaji kwa nguvu kutokana na msimamo wetu ulivyo, hatupo pazuri, kwa hiyo tunahitaji pointi tatu. Kwa hiyo kesho waje kwa wingi na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kupata pointi tatu. Yote kutokana ni matokeo na ndio yamepangwa. Sisi hatukutaka kupoteza, lakini matokeo yamepangwa hivyo na imetokea hivyo. Kwa hiyo kama kesho tutazidi kupambana zaidi tuweze kupata matokeo. Hicho ndio cha msingi. Wa timu gani? Wachezaji wote ni wale wale tu, hakuna mchezaji yote tunayemwona ambaye anaweza kutuzuru. Sisi kama benchi la ufundi wamekaa, wametupa mbinu zao za kuweza kuidhibiti Simba, na naamini sisi tutafanyia kazi kesho tukiwa katika mechi. Na naamini mbinu hizo tunaweza tukafanikiwa na tunaweza tukatoa matokeo inshallah.
Asante sana.